Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumidin wa ba'da. Hiba, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tunaendelea kukumbushana adabu siyami, adabu za mfungaji. Na tulisema katika adabu za mfungaji kuna adabu ambazo ni za lazima, kila Muislamu anatakiwa ajipambe nazo, na kuna adabu ambazo ni mustahabu, ni suna, na hizi pia tukasema ni vizuri kwa Muislamu asizipuuze suna hizo. Adabu ambazo ni suna Muislamu anatakiwa ajipambe nazo ili funga yake iwe na malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa adabu ambazo ni suna mfungaji kujipamba nazo ni al-ijtihadu fil ibadati fil ashri al-awakhiri min Ramadhana, ni Muislamu kujitahidi katika ibada katika kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani, kumi la mwisho ambalo tumelianza leo. Miongoni mwa adabu za mfungaji ni mfungaji kuwa ni mwenye kujitahidi katika ibada katika masiku haya kumi yaliyobakia, Muislamu kujitahidi katika ibada. Ibada yoyote ambayo unajua kwamba hii ni ibada, jitahidi nayo. Na kujitahidi katika ibada katika kumi hili la mwisho, hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anajitahidi katika kumi hili la mwisho katika ibada. Masiku haya, hadhihi lailatul mubarakatu, masiku haya yenye baraka haya, ambao katika masiku haya yenye baraka huwa Muislamu anajitahidi katika ibada kwa ajili ya kutafuta usiku wenye baraka, usiku wa Lailatul Qadri. Kwa hiyo usiku huo wa Lailatul Qadri, man hurimaha faqad hurima alkhaira kullahu, atakayenyimwa usiku wa Lailatul Qadri akawa ameukosa, huyu atakuwa amenyimwa kheri zote. Wala yuhramu khairaha, na hanyimwi kheri zake, kheri za usiku wa Lailatul Qadri, illa maharumun, isipokuwa yule atakayekuwa ni mwenye kunyimwa kheri kama hizo. Lidhalika, hivyo basi, yambaghi lilmuslimi, yatakikana kwa Muislamu alharis ala ta'ati llah, yatakikana kwa Muislamu kuwa ni mwenye kupupia katika taa, kujitahidi katika taa. Ayuhyiha, Muislamu anatakiwa auhuishe usiku huo imanan, hali ya kuwa na iman, wa tama'an fi ajriha alazim, na kwa ajili ya kupata au kwa ajili ya kutamani malipo yake yaliyokuwa makubwa. Wa ayajitahida fil ashri alawakhiri, na Muislamu anatakiwa ajitahidi katika kumi la mwisho kufanya ibada uswatan bin nabii sallallahu alayhi wasallama, hali ya kuwa anamuiga Mtume sallallahu alayhi wasallama, hali ya kuwa anamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, Aisha anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama yajitahidu fil ashri al-awakhiri, akijitahidi kufanya ibada katika kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani, ma la yajitahidu fi ghairiha, kiasi ambacho hakuwa anajitahidi katika makumi mengine yaliyopita. Katika kumi la mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anajitahidi kufanya ibada, anajitahidi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kuliko alivyokuwa anajitahidi katika makumi mawili yaliyopita. Kumi la mwisho alikuwa anajitahidi sana. Wa alaihi, na ni juu ya Muislamu an yukthira min alqiyami fi hadhihi allayali, na vile vile ni juu ya Muislamu kuwa na visimamo vya usiku katika masiku haya 10 katika mwezi huu wa Ramadhani. Katika kumi hili la mwisho Muislamu anatakiwa awe ni mwenye kusimama usiku. Wa an ya'tazila an-nisaa, na ajitenge na wanawake, mwache mke wako pembeni, jitahidi na ibada. Wa yahutha ahlahu, na Muislamu anatakiwa kuwahimiza watu wake ala taati fiha, katika kufanya ibada, katika kufanya taa katika masiku 10 haya, katika kumi hili la mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo katika kumi hili Muislamu anatakiwa yeye mwenyewe ajitahidi katika ibada, lakini vile vile na awahimize watu wake, aihimize familia yake iwe ni yenye kujitahidi katika ibada katika kumi hili la mwisho. Katika hadithi nyingine ya Aisha radhiyallahu anha, Aisha anasema kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama idha dakhala al-ashru, pindi linapoingia kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani, shadda miizarahu, anafunga vizuri kikoi chake, lile shuka lake analifunga vizuri, anajifunga kibwebwe. Wa ahya lailahu, na anauhuisha usiku wake kwa ajili ya kufanya ibada. Ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kumi la mwisho yeye alikuwa halali, anauhuisha usiku kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ni kuja kulala, anaweza akaja akalala hata mchana, lakini usiku halali hata siku moja mpaka masiku 10 yamalizike. Wa aiqadha ahlahu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumi hili la mwisho alikuwa anawaamsha watu wake, wake zake na watu wake ambao wanaishi katika nyumba yake. Katika kumi la mwisho yeye alikuwa halali, lakini watu wake wanalala mwanzo wa usiku, anawaacha walale, kisha baadaye usiku anawaamsha kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya kuitafuta Lailatul Qadr. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man qama Lailatul Qadri, atakayesimama kufanya ibada katika usiku wa Lailatul Qadri, katika usiku wenye heshima, imanan wa ihtisaban, hali ya kumwamini Allah na hali ya kutaraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anasamehewa makosa yake yaliyotangulia. Yeyote atakayesimama usiku kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ana iman, lakini vile vile akasimama katika usiku wenye cheo, usiku wenye heshima, usiku wa Lailatul Qadri, akasimama kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa ana imani na hali ya kuwa anatarajia malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Muislamu huyo atasamehewa makosa yake yaliyotangulia. Kwa ndugu zangu katika iman, katika kumi hili la mwisho, miongoni mwa adabu za mfungaji ambazo ni sunna ni Muislamu kujitahidi kufanya ibada katika kumi hili la mwisho. Muislamu anaweza akaamua akakaa itikafu katika kumi hili la mwisho kwa ajili ya kutafuta malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na itikafu maana yake ni mtu kulazimiana na msikiti. Man lazima almasjida wa aqama fihi, ni yule atakayelazimiana na msikiti na akasimama katika msikiti huo akiwa anafanya ibadati mbalimbali lilibada, akiwa anatarajia malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anapata malipo makubwa. Itikafu ni sunna katika miezi yote. Mtu anaweza akasema kwamba nitakaa itikafu kuanzia muda fulani mpaka muda fulani, lakini ama katika kumi hili la mwisho katika mwezi wa Ramadhani, itikafu hii imetiliwa mkazo zaidi. Kwa hiyo yustahabu al-i'tikafu fi Ramadhana, ni sunna kukaa itikafu katika mwezi wa Ramadhan. Lihadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kwa ushahidi wa hadithi ya Abu Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ya'takifu fi kulli Ramadhana 10 ayami, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akikaa itikafu katika kila mwezi wa Ramadhani masiku 10. Falamma kana al-amu alladhi qubida fihi qubida minhu, ulipofika ule mwaka ambao alifariki, i'takafa 20 yauman, alikaa itikafu siku 20. Wa afdaluhu, yani itikafu iliyokuwa ni bora ni Muislamu kukaa itikafu katika mwezi wa Ramadhani, na itikafu iliyokuwa bora zaidi akhiru Ramadhana, ni itikafu ambayo inakaliwa katika kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Lihadithi Aisha radhiyallahu anha, kwa hadithi ya Aisha radhi za Allah ziwe juu yake, Aisha anasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallama kana ya'takifu al-ashra al-awakhira min Ramadhana, Mtume alikuwa akikaa itikafu katika kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhan, hatta tawaffahu Allahu azza wa jalla, mpaka alipofishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa Mtume alikuwa anakaa itikafu katika masiku 10 ya mwisho kabisa katika mwezi wa Ramadhan, na Muislamu anayemuiga Mtume sallallahu alaihi wasallama anatakiwa awe ni mwenye kukaa itikafu. Almuhimu, miongoni mwa adabu za mfungaji ni mfungaji kuwa ni mwenye kujitahidi kufanya ibada katika kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Na kumi la mwisho kama tulivyotangulia kusema limeanza. Kwa hiyo hivyo Muislamu unatakiwa kujitahidi kama alivyokuwa anajitahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min adabi as-siyami, na miongoni mwa adabu za funga almustahabu ambazo ni suna ni as-sahuri, ni kula daku. Kula daku ni miongoni mwa adabu za mfungaji ambazo mfungaji hatakiwi kughafilika nayo, au mfungaji hatakiwi awe ni mwenye kupuuza.
Katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, tasaharu, kuleni daku, fa inna fi sahuri baraka, hakika katika kula daku kuna baraka. Muislamu anatakiwa awe ni mwenye kula daku kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu katika kula daku kuna malipo makubwa. Miongoni mwa malipo yake ni kwamba kuna baraka. Maulama wanasema baraka ambayo imekusudiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, wanasema lianna aklata as-sahuri, kwa sababu kula daku yuqawi saima, humpa nguvu mfungaji, wa yunshituhu athnaa asiyami, na daku inamfanya Muislamu awe na uchangamfu mchana wa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo aliyekula daku na ambaye hajala daku hawawezi wakafanana kwa upande wa nguvu, lakini vile vile hawawezi wakafanana kwa upande wa uchangamfu. Ambaye hajala daku utamkuta amechoka, amenuna, hana uchangamfu, ana uvivu, anashindwa kufanya hata kazi zake. Lakini mtu aliyekula daku kutokana na baraka ya ibada hii, yeye atakuwa ana nguvu, lakini vile vile atakuwa ni mchangamfu. Katika hadithi ya Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, faslu ma baina siyamina wa siyami ahli alkitabi aklatu sahuri. Mtume anasema kitenganishi kinachotenganisha kati ya funga yetu na funga ya waliopewa kitabu Mayahudi na Manaswara ni aklatu sahuri, ni kula daku. Hata Manaswara wanafunga hivi sasa, wanafunga, si tumefunga na wenyewe pia wamefunga. Sasa namna ya kuitofautisha funga yako na funga ya wasiokuwa Waislamu ni wewe kula daku. Ina maana kama haujala daku unaifananisha funga yako na funga ya Mnaswara. Tenganisha funga yako, tofautisha funga yako kwa kula daku. Wayatahaqqaqu sahuru walau bijur'ati ma'in, na inahakikika daku na mtu kupata thawabu ya kwamba amekula daku na mtu kupata baraka za daku hata kwa kunywa funda la maji. Kuna baadhi ya watu ambao wakila chakula anaweza akavimbiwa mchana wa mwezi wa Ramadhani, anaweza akaumwa na tumbo mchana wa mwezi wa Ramadhani, lakini maji huwezi ukavimbiwa kwa sababu umekunywa maji, hauwezi ukaumwa na tumbo kwa sababu umekunywa maji. Funda moja la maji, sio kwamba unywe maji lita kadhaa, funda moja tu la maji, wewe unapata baraka ya daku, na funda moja hilo litakupa nguvu katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. Funda moja la maji litakufanya uchangamke mchana wa mwezi wa Ramadhani. Kwa Muislamu hauna sababu ya kuiacha daku, kula daku kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walau ja'ala fi sahuri tamran, na lau mfungaji atajalia daku yake ni tende, asema fahuwa afdal, kufanya hivyo ni bora. Tende pia haina madhara, tende haikufanyi uvimbiwe, tende haikufanyi uumwe na tumbo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira anasema, ni'ma sahuri almu'mini at-tamru, bora ya daku ya muumini ni tende. Kwa hiyo tende ni daku ambayo ni bora kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaweza ukala tende moja na hiyo ikawa ndio daku yako, na hiyo tende moja itakupa nguvu mchana wa mwezi wa Ramadhani, na hiyo tende moja itakupa uchangamfu mchana wa mwezi wa Ramadhani.
Kwa Muislamu hatakiwi awe ni mwenye kuacha kula daku kwa namna yoyote ile iwayo. Na daku, ndugu zangu katika imani, muda wa daku unaanza min muntasifi laili, kuanzia nusu ya usiku, kuanzia saa 6 za usiku. Lakini namna utakavyoichelewesha ndivyo itakavyokuwa ni bora, kama tutakavyoona katika adabu nyingine ya mfungaji ni taakhiru sahuri, ni Muislamu kuichelewesha daku. Lihadithi Anas, kutokana na hadithi ya Anas an Zaid bin Thabit radhiyallahu anhuma qala, imepokelewa hadithi kwa Zaid ibn Thabit radhi za Allah ziwe juu yake. Zaidi anasema tasaharna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallama, siku moja tulikula daku pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma qama ila sala, kisha Mtume akasimama kuswali swala ya asubuhi. Anas anasema qultu, nikasema kumuuliza Zaidi, kam kana baina al-adhani was-sahuri, kulikuwa kuna muda gani kati ya adhana na kula daku? Au kulikuwa na muda gani tangu kula daku na kusimama swala ya alfajiri na kukimiwa swala ya alfajiri, kulikuwa kuna muda gani umepita? Qala, akasema qadru 50 aya, ni kiasi cha kusoma aya 50, yani dakika kama 15 au 20. Kwa hiyo tunaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anachelewesha kula daku. Tumesema kwamba daku inaanza nusu ya usiku saa 6, lakini namna utakavyoichelewesha ndivyo inavyokuwa na malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atakayekula daku saa 6 si sawa na yule atakayekula saa 7. Atakayekula daku saa 7 si sawa sawa na yule atakayekula saa 8. Atakayekula saa 8 si sawa sawa na yule atakayekula saa 9. Atakayekula saa 9 si sawa sawa na yule atakayekula saa 10. Atakayekula saa 10 si sawa sawa na yule atakayekula saa 11. Atakayekula daku saa 10 mpaka saa 10:30, saa 11 hapo mpaka saa 11 na robo amemaliza kula daku, si sawa sawa na yule atakayewahi kula daku. Atakayekula daku saa 6 huyu mpaka inafika saa 11 chakula kimeshaisha tumboni. Lakini mtu aliyokula saa 11 anamaliza kula daku, anaondoka kwenda kuswali salatu subhi, huyo mtu atashinda akiwa ana nguvu katika mchana wa mwezi wa Ramadhani, atashinda hali ya kuwa ni mchangamfu katika mwezi wa Ramadhani. Watu wengine wanauliza, sasa kama utakuwa umeshiba mwezi wa Ramadhani, hii itakuwa ni funga gani sasa hii? Mbona umeshiba? Kwani funga ililetwa kuwa ni adhabu? Hii ni ibada. Hatujaletewa funga ili tuteseke. Funga ni ibada, na kwa kuwa funga ni ibada, basi tufunge kama alivyofunga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anachelewesha kula daku mpaka karibia na alfajiri. Anamaliza tu kula daku, anakwenda kuswali salatu subuhi. Kwa ndugu zangu katika imani, usiwaishe kula daku, chelewesha kama alivyokuwa akichelewesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa na waadhini wawili, ndio maana akasema idha adhana ibnu ummi Maktum, atakapoadhini Ibnu Ummi Maktum, mwadhini wa kwanza huyu, fakulu washrabu, kuleni na kunyweni. Wa idha adhana Bilalu, na pindi atakapoadhini Bilal, fala taakulu wala tashrabu, msile wala msinywe. Kwa mwadhini wa kwanza anawaamsha ili muweze kula daku na kuonyesha ya kwamba muda wa kula daku bado upo. Atakapoadhini mwadhini wa pili ambaye ni Bilal, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema msile wala msinywe, muda wa kuanza kufunga tayari umefika. Lakini idha sami'a Adhana alfajiri, ikiwa Muislamu atasikia adhana ya alfajiri, wa ta'amuhu au sharabuhu fi yadihi, na hali ya kuwa chakula kiko katika mkono wake au kinywaji kiko katika mkono wake, anasikia adhana hii ya pili ambayo inamzuilia kula, lakini wakati huo ana tonge liko katika mkono wake au ana kinywaji, ana chai yake iko katika mkono wake, falahu an yutimma aklatahu au shurbatahu, ana haki, ana ruhusa ya kumalizia kile chakula chake ambacho kiko katika mkono wake au kinywaji chake ambacho kiko katika mkono wake. Wakati mwingine mtu anapoona muda umeisha, wakati mwingine chakula kiko mdomoni, mtu anatema. Hapana, sheria bado inakuruhusu hata kile ambacho bado kiko katika mkono wako unatakiwa ukimalizie, ukile, iwe ni kinywaji, iwe ni chakula, tonge, malizia, usije ukairudisha ile tonge kwenye chombo chako. Kwa ruhusa ya nani? Katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, idha sami'a ahadukumun nidaa, pindi atakaposikia mmoja wenu adhana, adhana ya pili ambayo inamzuilia yeye kuendelea kula na kunywa, ameisikia adhana na hali ya kuwa chombo cha chakula ala yadihi, kiko katika mkono wake, ana kinywaji katika mkono wake, fala yadahuhu, asikiweke chini, hatta yaqdi hajatahu minhu, mpaka amalize haja yake hiyo ambayo anayo katika mkono wake, anayo katika mkono wake, asirudishe chini kwamba muda wa kula umeisha. Anaruhusiwa na sheria kumalizia. Kwa ndugu zangu katika iman, miongoni mwa adabu za mfungaji ni mfungaji kuwa ni mwenye kuichelewesha daku. Kula daku karibia na alfajiri, unamaliza kula daku na kwenda kuswali salatu subhi, kuliko kula daku saa 9. Kama hautoweza labda kukaa kusoma au kuleta adhikari au kufanya ibada zingine, utalala, na ukilala yawezekana hata salatu subhi itakupita vile vile. Mpaka hapo itakuwa ni mwisho wa darsa yetu kwa leo. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.